Miziki kama hizi ni za wale wanadada wamebarikiwa na neema za Allah, neema za Mwenyezi Mungu. Kama hujabarikiwa basi Mwenyezi Mungu amekubariki na pale pengine. Hii ni miziki ambayo inachezwanga pale Bukoba, Tanzania. Alafu ikuja pale Mombasa pia. Lakini Nairobi bado tunacheza tu. Nasema kwamba kama hujabarikiwa basi utabarikiwa kwa sehemu nyingine.
Na Vendras, itakuwaje mwanangu?
Tuko salama.
Na kuona umependeza.
Pia wewe umependeza shati, naona shati kutoka Dubai.
Nakwambia mwanangu, nimetoka tu kule Tanzania ambapo nilikuwa nimeenda kumtembelea ule msanii wa WCB Mbosso.
Mbosso.
Na pia kumfariji kwa kitendo ambacho kilifanyika hapo jana ambapo ndege aina la ilikuwa inaitwa jana?
Ndege ile ambayo iliweza kuanguka kwenye
Namuona pale Mr. Roy anapiga tabasamu, huenda amekula vinono, maana yake ukimwangalia ni jamaa ambaye amepiga mtanashati kweli kweli, lakini anamuona pale DJ Icon. DJ Icon anatengeneza mitambo tambo kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari bin fiti.
Ndio.
Namuona anasema kwamba Ramadhan, malizia malizia bwana, nikupeleke kwenye gari langu ambalo amenunua hapo jana.
Yeah.
Twende mkahawani angalau tule samosa hivi.
Lakini huyu Icon hawezi kuwa rubani.
Haezi kuwa rubani huyu. Huyu buga alibroga huyu. Akablani kwamba ataendelea kufanya kazi kwenye chuo kikuu cha Zetech akitupatia services ambazo zimeenda skuli kwa kweli, si ndio?
Naam.
Naam.
Ulikuwa sasa umekuwa pale Tanzania kwamba na kulikuwa ndege ambayo ilianguka kwenye mto
Naam. Kule ziwa Victoria.
Sio mto, ziwa Victoria.
Sio ziwa Victoria.
Ndio.
Naam, bila shaka yaliyotendeka takriban watu 19 waliweza kupoteza maisha yao.
Ndivyo.
Na tunawatakia faraja familia zao, au sio?
Tukivuka Kenya kwamba marubani wameweza kugoma. Wewe unaweza fanya chukua hiyo kazi?
Kwangu mimi kuwa rubani ni kazi ambayo sikuwahi tamani.
Ndio.
Maanake nilipogundua kwamba itaanza, ukiangalia limitations za airplane.
Ndio.
Limitations zake huwa ni finyu kutendeka, ila zikitendeka huwa ni mbaya sana. Hebu angalia kisa hicho ambacho kilitendeka Tanzania.
Ndio.
Rubani jamani akapoteza maisha yake licha ya kupata mshahara mnono.
Unajua rubani ambaye anapata mshahara wa chini anapata shilingi 800,000.
800,000 pesa taslimu anatia kibindoni.
Ndio.
Na wewe Vendras uko hapa, ulikuwa unalala darasani unataka kuwa rubani.
Sikuwa tamani kuwa rubani. Lakini kwamba marubani najua 800,000 bado nataka zingine.
Lakini juzi nimekuona umenunua gari jipya bwana, kuna endaendaje bwana?
Hii tu mambo na serikali kidogo kidogo, unajua kanda na serikali.
Huenda nimeliona gari bwana, gari jipya aina la V8 bwana. Hey, Vendras.
Maombi tu.
Ama umeanza kuwanyemelea watoto wa ki Nairobi Nairobi hivi?
Watoto wa Nairobi wananinyemelea. Watu kifunga sasa hivi simu yangu. Ujumbe zimejaa pale, oh bwana Vendras.
Lakini nakupatia shukrani manake ni umeweza kupatia kazi kwenye serikali kuu ya Bwana William Samoei Ruto, na mtazamaji unavyoona ni hata unaona hapa baji maalum ya serikali anafanya kwenye hii afisi yake, nembo kamili.
Nembo. Nembo.
Afisi yake Aisha Jumwa ambaye sasa ni Cabinet Secretary for Public and what?
Huyo wacha kwanza kidogo.
Public Service.
Public Service, yes.
Yeah.
Anasema kwamba viongozi waongezewe mshahara.
Waongezee mshahara.
Tukifunga funga Ramadhani kwa mitandao kupata kama na kwamba kina unapika kitu jikoni.
Na andaa baadhi ya vitu jikoni na nitakuwa nawapakulia wiki hili likitamatika, lakini kubwa zaidi ni kwamba waende kwenye mitandao ya YouTube wa subscribe pale Zetech TV.
Ndio.
Waende pale Facebook Ramadhan Maende, TikTok @RamadhanMaende, Instagram @RamadhanMaende.
TikTok.
Yep.
TikTok.
Na pia vile vile wiki hii mnamo juma, siku ya Sato.
Ndio.
Nitakuwa kwenye Radio Maisha au TV uipendayo ama runinga uipendayo ya KBC. Tutaweza kufahamisha mtazamaji wetu ataweza kunipata vipi kadri siku zinavyojongea, sawa?
Sawa, makala inayopeperusha moja kwa moja kwenye YouTube channel Longa Media.
Longa Media.
Mweze kuona sura hii, sura mwenyewe dada, mweze kuirate, mweze mseme kwamba
Jamaa ambaye hakatii wasichana, lakini akikuitisha ukimpa hakatai jamani. Maskini mtoto tajiri bon naked walipo wakati tukutane inshallah.
Bye bye.